Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Nafikiri kama wiki mbili nilitoa orodha ya watu ambao wameitwa kwenye usaili especially kwa mkoa wa Kagera, na nilitoa katika halmashauri mbalimbali zote zilizoko ndani ya mkoa wa Kagera. Lakini leo kutokea halmashauri ya Misenyi, halmashauri ya wilaya ya Misenyi wametoa tangazo la kujulisha kuhudhuria mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. It means hawa ndo wale ambao walikuja kwenye usaili. Hii ni orodha walioshinda au waliofaulu kwenye huo usaili, kwa wameitwa kuhudhuria katika hili zoezi la kujifunza namna ya kutumia hivi vifaa. Kumbuka zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Kagera pamoja na Geita utaanza kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8, yani mwezi ujao. Sasa naomba nikusomee hapo ili uweze kujua kwamba anasema kwamba afisa mwandikishaji jimbo la uchaguzi la Nkenge anapenda kuwatangazia walioorodheshwa katika jedwali hapa chini kuwa wamefaulu usaili, hivyo wanaitwa kuhudhuria mafunzo ya kazi ya waandishi wasaidizi waendeshaji wa vifaa vya biometric kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litakaloanza tarehe 5 hadi 11 Agosti 2024 katika wilaya ya Misenyi. Mambo ya kuzingatia kwa watu hawa ni kwamba mafunzo yatafanyika kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 3 Agosti 2024 saa 2 asubuhi. Namba 2 kwamba kwa tarafa za Kiziba mafunzo yatafanyika katika ukumbi wa shule ya msingi ya Mugana B, na tarafa ya Misenyi mafunzo yatafanyika katika ukumbi mkubwa wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Namba 3, kila mshiriki anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi, ambapo vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha taifa NIDA, sio namba ya NIDA yani NIN, kitambulisho cha mpiga kura na hati ya kusafiria, leseni ya udereva au barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa kijiji au kata. Namba 4 kwamba afisa mwandikishaji jimbo la Nkenge atagharamia posho ya mafunzo, chakula na posho ya usafiri kwa washiriki walioalikwa tu. Lakini namba mwisho, namba 5 ni kwamba kila mshiriki azingatie tarehe, muda na mahali alipopangiwa kufanyia mafunzo. Aidha, mshiriki atakayefika dakika 30 baada mafunzo kuanza atopokelewa na nafasi yake atateuliwa mtu mwingine. Orodha wanaoitwa kwenye mafunzo imeambatanishwa na tangazo hili. Sasa hapa chini ukiangalia kuna orodha ambayo unaiona hapa. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba hii orodha ina namba za simu, na mimi mara zote nimekuwa nikisema siwezi ku expose namba za simu za watu, nazificha kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tukifanya, hizi peji ni nyingi, ziko almost 26. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitaweka link ya hili ili kwa watu wote walioomba ndani ya Misenyi waweze kujiona. Nitaweka hili linki ili uweze kudownload na kuona kama je, ulipofanya usaili ulipita, na kama ukupita ujue kwamba hautohudhuria katika mafunzo haya. Lakini kama umepita basi ukatazame tangazo hili na uone umepangwa katika sehemu gani ya kufanyia mafunzo hayo. Kama utakuwa na swali, hii ni kwa watu wa Misenyi. Si naendelea kupata update mbalimbali kwa halmashauri zingine, lakini pia nitaendelea kupata update mbalimbali kwa mkoa wa Geita. Mpaka sasa hivi sijapata habari yoyote kutoka Geita, sina update yoyote kutoka Geita. Kwa hiyo nitaomba watu wawe watulivu na niwaeleze tu kwamba ni sasa hivi ni mkoa wa Kagera na Geita. Baada ya Geita na Kagera itakuja Mwanza na Shinyanga. Kwa hiyo tukae hivyo, itaenda hivyo hivyo kwa series kwa sababu imeenda kwa ratiba. Kwa ambao watu wanauliza Arusha, Dar es Salaam, wapi huko bado hamjafikia. Tuendelee kuwa watulivu. Ninachokuomba tu usisahau kusubscribe kwenye hii channel ili kila update inayohusiana na update hizi zisikupite. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.